Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuletea habari njema, mtu wa Kibaigwa. Sikuja kuuza sura wala kusavei wala kufanya utalii. Nimekuletea neno la Mungu, nimekuletea neno la uzima. Kabla sijaendelea, naomba kwanza tutambuane. Kwa majina yangu ninaitwa mhubiri wa neno la Mungu, Msukuma aliyeokoka. Naitwa Yusufu mwana wa Sabato,
Haya, chomeka hapo.
mjukuu wa Masunga. Ndio. Kabla sijampokea Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, nimetumika nikiwa mganga wa kienyeji miaka 8. Lakini leo kuna kaganga na kachawi kamoja kamekataa kuokoka.
Kika kijani si ngoma.
Nikakashangaa kachawi kamoja kamekubali, kamekataa kumpokea Yesu leo.
Ili balance ya kupeperuka.
Na yamkini hakana hata miaka mingi kwenye kiringa cha uganga na ujinga jumuiya.
Shikilia hapa hapo, nataka
Nimetembea miaka 8 na yamkini kana mwaka tu mmoja.
hapa. Mbona kama nataka kunikaribia sasa?
Lakini leo ni kabisa utampokea Yesu kwa lazima.
Ege mdomo.
Amen. Utake usitake, unapokea Yesu. Bila kupoteza muda, hebu msomaji wangu mshirii, naomba ufungue Kutoka sura ya 20
Ndiyo, sura ya 20.
na ule mstari wa kwanza mpaka wa 6. Biblia inasemaje?
Biblia inasema Kutoka sura ya 20 mstari wa kwanza.
Yes. Naam.
Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Akasemaje? Ehe. Ndio. Ndio.
Usiwe na miungu mingine
Usiwe na miungu mingine
ila mimi.
ila mimi.
Nataka nikipiga huko ndani.
Usijifanyie sanamu
Usijifanyie sanamu ya kuchonga
ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani.
Ndio. Yes.
Mstari wa 5 anasema usivisujudie
Pia
Ndio.
wala kuvitumikia,
unaweza bleeding ndio
Yes.
kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha 3 na cha 4 cha wanichukiao.
Alafu lakini hapo napiga shoti kutoka kwenye kichwa mpaka juu. Kichwa ibinue kwenda chini. Ibinue kwenda chini. Yaani sehemu ya kichwa kubwa.
Nami, mstari wa 6, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu.
Ibinue kwenda juu. Ah. Yaani ah pembeni hamna sehemu ya kufungua.
Fungua Luka 17
Sawa.
Luka 17
mstari wa 20 mpaka 31.
Chaji.
mstari wa 20 mpaka Biblia inasema, na alipoulizwa na Mafarisayo, ufalme wa Mungu utakuja lini?
31. Inasemaje? Ehe.
Aliwajibu akawaambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguza wala kwa kusema tazama uko huku au kule, kwa maana tazama ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Akawaambia wanafunzi, siku zinakuja mtakapotamani kuona siku moja katika siku zake Mwana wa Adamu, msione tena.
Akijazima inafika. Ikizima itakufa, si ndio?
Watawaambia, tazama kule, tazama huku, msiondoke mahali mlipo, wala msiwafuate, kwa kuwa kama vile umeme umulikavyo toka upande huu chini ya mbingu hata upande huu chini ya mbingu, ndivyo atakavyokuwa Mwana wa Adamu katika siku yake. Lakini kwanza hana budi kupata mateso mengi na kukataliwa na kizazi hiki. Na kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo zitakavyokuwa katika siku zake Mwana wa Adamu. Walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, gharika ikashuka ikawaangamiza wote. Anasema na kadhalika kama ilivyokuwa katika siku za Lutu, walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakinunua na kuuza, wakipanda na kujenga. Lakini siku ile Lutu aliotoka Sodoma, kulinyesha moto na kiberiti kutoka mbinguni, vikawaangamiza wote.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Naomba kwa dakika 10 makutano tutulie, tunyamaze kidogo. Mtu wa Kibaigwa, nimekuletea neno la Mungu. Tumeangalia katika Kutoka, Mungu anasema mimi ni Mungu wako niliyekutoa kwenye nchi ya Misri, usiwe ile ila mimi tu. Mnaenda kuangalia kwa habari ya madhabahu, watu wamemwacha Mungu. Yeye ndiye aliyeumba wote, lakini leo mtu ameamua kujiandalia sanamu. Ninatangulia kusema katika safari ya maisha yangu, huko unakoishi wewe ni marudio, ni marudio.
Nataka
Wewe ambaye umegeuza mila na mizimu,
Eh? Mpe hamna shida.
umekubali kumwacha Mungu wa kweli na kuambatana na mizimu. Sikia jioni ya leo, Mungu anasema mimi ni Mungu wako
Bado jana.
niliyekutoa kwenye nchi ya mateso, usiwe na miungu mingine,
Nataka nimpelekee msomo.
ndiye Mungu pekee. Lakini leo watu wamekubali kumwacha Mungu na kutembea na miungu, wanaabudu ndama, sanamu. Wamekubali kumwacha Mungu. Yeye ndiye aliyewafilia msalabani. Unaishi maisha ya kawaida ni kwa sababu ya madhabahu ya giza. Ngoja nikupe ndoto kidogo ujue kwamba nilikuwa na experience na wachawi na waganga. Nilichokuwa nimebakisha ni kupanda ungo tu, mengine yote nilifanya. Unapigwa wewe, Sio kuku, nikichana kuku na kuanza kueleza na kuwadanganya watu kwa kuona wao wana akili. Mtu anakuja, zimempiga shida zake kule nyumbani, mateso ni mengi, namwambia niletee kuku ili kutengenezee, lakini nakwambia leo, yule ambaye nilitembea miaka 8 katika giza, leo sipo tena kuku, ninakuletea habari njema za Yesu. Wewe ambaye unang'ang'ania madhabahu ya giza, sikia leo, Mungu anakuhitaji. Ewe mganga uliyeshikilia maisha ya watu, ewe mchawi, sikia nikwambie, jioni ya leo tunaye Mungu ambaye ni mtetezi. Nilikuwa nikiogesha wamama na mabinti ili waolewe, nilikuwa nikiogesha vijana pepe, lakini leo namtangaza Yesu hadharani. Wewe ambaye unang'ang'ania, unamtegemea mganga wa kienyeji, subiri nikwambie leo, huko nilikotoka kwenye madhabahu za giza, watu watumikia sanamu, mizimu ya ukoo, mambo hayaendi, mipango haiendi, kwa sababu unataka madhabahu ya giza. Kila siku nyumbani majanga, vifo ni vingi, ishani kwa wingi, kafara kwa wingi. Utahangaika mpaka lini? Utateseka mpaka lini? Haufanikiwi kwa sababu ya madhabahu ya giza. Kila jambo unalopanga linafeli kwa sababu umempatia shetani kutawala maisha yako. Lakini leo nimekuletea habari njema za mwamba Yesu, yeye aliyekubali kuacha mbingu kwa sababu yako yeye mganga. Sikia nikwambie, yamkini ndo unaanza uganga, yamkini ndo unajiunga kwenye jumuiya ya waganga, ukidanganya watu. Nakumbuka kipindi kile nilikuwa nikiita mizimu Subiani, Jini Makata, Latifa, ilikuwa nikiwaalika iliyosaidia watu, lakini hawakunisaidia. Leo nakuletea Yesu ambaye ni mtetezi wako. Kuna shangaa watu mambo yaendi, shida ni nyingi, mateso ni mengi, yaani watu wamekosa ufahamu. Inakwambia niletee kafara. Nakumbuka siku moja Alikuja mama, niko upande wa pili. Mama anasema kila nikichukua ujauzito mimba inatoka. Juzi nimezika mtoto wangu wa tano, tangu nianze usafi.
Mwalioloa. Eh?
Nikamwambia Yema, unasemaje?
Nilikubali kunyeshewa.
Nataka mtoto.
Kama ingekuwa ati kwamba spika ziloi, vinanda viloi na mic viloi,
Nikamwambia unaweza masharti?
wanaondoka, nashika mic.
Akasema ndio. Nikamwambia mama, tafutie wembe na ukubali kuoga saa 8 mchana, hautaki ondoka, mimi ndo nakupeleka. Nikiwa na miaka 12, ile mama kwa sababu ya shida, sababu ya mateso, alikuwa ni mama mkubwa kabisa, yaani umri wake ni umri wa mume yangu. Si umekubali? Akasema ndio baba. Huo ulikuwa ni mwaka wa 6. Aliwaambia twende mama, vua nguo zote. Saa 8 hiyo mchana, anza kuoga, watu wanapita. Saa 8 mchana. Natangaza kuna mtu mwingine ambaye anapitia kama haya. Hey, unapigwa. Yaani wewe hauna ufahamu kwa siku. Amelaaniwa yeye yule ambaye anamtegemea mwanadamu amfanyie kuwa kinga yake. Watu alikubali bila hata aibu, bila hata aibu. Lakini kwa nini nilipita huko?
Na mwenye miaka 40.
Ile Mungu alikuwa ananiandaa ili yote upande wa pili asimulie, niyaweke hadharani kwamba mnapigwa. Wewe ambaye unamwangalia mtu uliyemtanguliza mwanadamu wenzako, sadaka na kafara unampelekea, wanakupiga. Lakini leo imekuletea mwamba, yeye ni mtetezi wako, alikufilia msalabani. Ukimwamini Yesu utakuwa salama. Amen. Utakuwa salama. Amen. Suluhisho ni kumpokea Yesu. Ewe mtu wa Kibaigwa, tumesoma Luka, kulikuwa na watu ambao wenye kiburi kama wewe, wakati wa Nuhu na wakati wa Lutu, walikuwa wakiuza kama wewe, wakijenga kama wewe, wakiona kuolewa kama wewe. Lakini Biblia inasema maovu yaliongezeka, sanamu nyingi, wakamwacha Mungu. Lakini Mungu anasema nitaiangamiza Sodoma na Gomora, mwanadamu ambaye nimemuumba mimi leo amenigeuka, nitaangamiza. Yamkini Mungu anakuvumilia, yamkini Mungu anakuangalia tu, lakini ipo siku ya mateso.
Ipo siku ya kilio. Ewe unayewanga, ewe mzinzi, ewe mlevi, ewe kahaba, unayechukua mboga za watu, ewe malaya, ninakutangazia leo, njoo kwa Yesu, mpokee Bwana, yeye huondoa kiu ya dhambi. Mpokee Yesu, utakuwa salama. Lakini utakapokaidi, utakapoona haiwezekani, ghadhabu ya Mungu inakuja. Wewe uliyeteswa, wewe unayehangaika peleka kafara za ng'ombe, mbuzi, maana kipindi kile sadaka iliyonona ilikuwa ni ng'ombe, lazima uniletee ile. Lakini kwenye dawa watu wengi wanaona mambo ni meusi, lakini yale nikwambie leo ni majivu na mikaa. Asikudanganye mtu. Ilikuwa nikichukua majivu na saga mkaa na mtu dawa, lakini mateso ni pale pale. Yule mama mpaka leo hana mtoto, mpaka leo hii hana mtoto. Nilikunguta mbuzi zake, nikala kondoo, nikachukua kuku, lakini mpaka leo hii hana mtoto. Watu wanajiuliza, hao vijana labda wamechanganyikiwa. Hamna aliyechanganyikiwa. Tuna ufahamu zaidi yako, kwa sababu walio upande wetu ni mkuu zaidi. Tunajivunia yeye, tunalinga ndani yake, yupo ndani yetu. Umekosa hata ufahamu mdogo, unaiabudu sanamu. Mateso ni mengi, vifo ni vingi. Kipindi kile nilikuwa nikigombanisha watu, familia za watu na kukung'uta usiku, lakini asubuhi unaamkia kwangu. Wewe mganga ni mchawi. Leo ndio uelewe. Ninaamka saa 8 usiku na kunyosha miguu, lakini asubuhi naamkia kwangu. Lakini mtu umeng'ang'ania. Na yamkini yupo mtu mmoja hapa aliyemtoa mwanaye kafara ili apate mali. Kauza uzao wake ili utajirike. Nakwambia wewe, wewe uliyesikia uganga, mambo ya anasa, siku inakuja ambayo hakutasalia hata mtu mmoja, hautosalia. Na kuonea huruma leo, na kuonea huruma sana. Wewe uliyeng'ang'ania uchawi, wewe uliyeng'ang'ania uganga, uhuni, mambo ya anasa, kupenda pesa, mpokee Yesu. Yeye ni jibu tosha. Mpokee Yesu. Yeye ni mwanaume, yeye ni mwanaume. Lakini kama ukikataa utaangamia. Kama ukikataa, siku yaja, siku ya mateso, siku ya kilio. Yamkini leo unaona kwamba umeendelea, mambo yanaenda, biashara zinaenda, lakini ipo siku ninakwambia, hii sauti utaikumbuka, hii sauti Utatamani uione, lakini tena wakati hautakuwepo. Pokea Yesu. Acha kiburi, acha majivuno. Wewe ni udongo kama mchanga huu. Haijalishi una umbo namba 8, namba 8, namba 12, namba 90, namba 1. Wewe ni udongo. Ipo siku usiyojua na usiyoidhani, duniani utaondoka. Hata yule ambaye unamtegemea, hata yule ambaye unamtegemea, ipo siku ataondoka. Nani atakayekusaidia mtu akibaigwa? Ni nani ambaye atakusaidia? Nani ambaye atakusaidia kama usipomkubali Yesu?
Natamani kuchangamka kila hakuna kinacho.
Kama usipomkubali Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unahangaika mtu wa Mungu. Mungu alikufilia msalabani, alimtoa mwanaye
Pole.
ili akuokoe. Leo unahangaika, leo unateseka,
Hawezi kuanguka kwa baridi. Oh, haleluya.
leo unateseka na madhabahu ya giza.
Magodoro yetu yote yamelowana.
Acha kujifariji, duniani tunapita. Acha majivuno, acha majigambo, duniani tunapita. Pokea Yesu leo, maana yeye amesema anawarehemu wale wote ambao wamemkosea. Usimtegemee mtu, usimwangalie yeyote. Tazama Yesu msalabani. Yeye alikubali mateso akaacha enzi ili kila mwaminie apokee uzima. Amen. Mtu wa Kibaigwa, najua mko wengi mnaohangaika, mnaoteseka, vifungo vya giza, na yamkini hata mpo kila kuitwapo leo mnateseka. Mempa shetani maisha yenu, mempa Lusifa nafasi, mekubali kuteseka tangu ulipozaliwa mpaka leo hii. Mizimu ya ukoo inakusumbua tangu ulipozaliwa. Watoto wako wote, kila mmoja ana elimu, akisoma sana la saba, lakini bado ameshikilia mikoba, roho ya mizimu, mababu, unapigwa. Mpokee Yesu leo, mpe maisha yako, maana ukiingia ndani yake, yeye anasema ya kale yote yamepita na yamekuwa mapya. Ukimpa Yesu maisha, atakupa ulinzi.
Ilipita hiyo. Baba, rudia tena hiyo.
Ukimpa Yesu maisha, atakutunza. Pindi kile nilikuwa nikifungia watu hirizi na kufungia kiunoni, kwenye mikono kama ulinzi, lakini hata mimi nilifunga nikiamini kwamba ni ulinzi, nikiamini kwamba ni ulinzi, nikaweka kwenye mlango kama ni ulinzi. Lakini nakwambia kila nikilala asubuhi
Ila naangalia magharibi, lakini unaamka umeangalia kusini. Upo kitandani, lakini asubuhi upo uvunguni. Leo nakwambia umpokee Yesu.
Mm.
Unaniambia na mtu wako na unamtegemea na unamwamini kweli, nakwambia unapigwa. Hana msaada huyo, na yamkini ana miaka 2 na unamwamini. Leo zungumza hapa, miaka 8 natumika, lakini leo niko mbele yako na kuletea neno, na kuletea mtetezi asiyelala, asiyesinzia.
Mm.
Yeye ni mwanaume, yeye ni mtetezi, yeye ni mshindi, yeye ni nahodha, yeye ni meneja, atakuongoza na atakutunza.
Amen. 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 Amen.
Lakini usipomkubali Yesu, usipomkubali Yesu, biashara zote ilikuwa nikiingia nikiweka ilizi maduka ya watu ili wafanikiwe, na watu wanakuja anasema mimi mtoe mwanangu ili ifanikiwe. Cha kufanya nampatia midawa, namwambia huyu mtoto tusimuue, tumpige vita. Mtoto anakuwa chizi, mama anafanikiwa. Kuna faida gani? Huyu msawa nini? Geuka umpe Yesu maisha. Yeye ni mtetezi wako, atakugusa. Yeye ndiye njia ya uzima. Mganga atakufa, lakini yeye hata milele adumu.
Mm. Amen.
Ipo siku utaondoka, jehanamu ya moto inakuja. Wewe uliyekataa kumpokea Yesu, wewe uliyeng'ang'ania madhabahu ya giza, wewe uliyeng'ang'ania sanamu, ipo siku inakuja usioidhani, usiotarajia. Utatamani upokee Yesu, utatamani uone mtu anahubiri, lakini hautamuona. Jifariji tu, jifariji kama hii dunia ni ya kwako. Ponda raha sana, ponda raha sana, kung'uta starehe sana, danga sana, ringa sana, lakini ipo siku hiyo biashara, hiyo duka hautaenda mbinguni. Wewe ni jehanamu, hautaingia na mali yoyote ile. Uwe na nyumba, uwe na magari, lakini siku ya kifo, siku ya kifo utaondoka wewe kama wewe, na jehanamu ya moto na kusubiri wewe na mganga wako pamoja na watoto wako, mtaingia jehanamu. Hii sauti usikie hivi, na yamkini usisikie tena. Fanya moyo mgumu, jiite wewe ni mwamba, jione wewe ni mwamba mfai, mimi ndio mimi, lakini kifo kinakusubiri. Na ukifa, jehanamu na mateso na kilio inakuja, inakuja, inakuja siku usiyotarajia. Wewe mtu wa KIBAIGWA, siku usiyotarajia, siku usiyozani, watu watakuwa wanakula na kuolewa, wanaoa kama sasa hivi, Wanatembea, wanalala vizuri, lakini siku inakuja inawaka kama moto, tanuru la moto inakuita wewe ambaye umemkataa Yesu. Unaangalia hao vijana wanakuwa na kazi ya kufanya, kazi tunayo, lakini nakwambia leo, mwanadamu hana msaada wowote ule. Hakuna awezaye kukusaidia isipokuwa Mungu. Yeye ndiye aliyekuumba. Acha kumtegemea mtu yeyote, acha kumtegemea mganga. Yeye ameondoka. Mama mmoja akaja, mtu mmoja anasema, nataka nimfungie uzazi mama huyu, nisaidie mganga. Nakwambia kuna mateso mengine napitia sio hali yangu. Kuna kilio kingine unapitia mtu wa Kibaigwa, sio halali yako. Hii ya kupandikishwa, mara kansa ya hii tulipandikiza hayo, nikamshukia mama mmoja mpaka leo najuta, nikapandikiza kansa ya titi ikaweka pale pale na kuondolewa la pili mpaka wamefariki. Mateso ya nini? Kwa nini uhangaike? Kwa nini uteseke? Mambo yaendi, vipo ni vingi nyumbani, sio vya halali, ni kwa sababu iliyoko nyuma. Tunahangaika mwa watu, mzee wa watu tunahangaika, toa kafara za watoto, yote haya nini? Lakini ukimwamini Yesu na ukatembea naye, yeye ni uzima hata milele, hatakuacha.
Amen.
Kwa kumalizia, niseme
Waguse kinanda.
nilipokuwa upande wa pili nilitumika sana miaka 8, ni ule mtu mzima kabisa anayejielewa, lakini nakwambia umasikini ulikuwa pale pale, mateso kwenye familia hayakuacha, wazazi walihangaika licha ya kuwa na agua kwenye kilinge, kwenye jumuiya ambayo tulikuwa, kilichobaki ni uchawi, na uchawi wenyewe ni kupaa kwenye ungo,
Hapo ni maombi tu.
ndio kilichokuwa kimesalia.
Cha maombi.
Lakini licha ya kutembea kwenye madhabahu ya giza, sikuona msaada. Kama ni shule iligoma,
Napata wateja wengi jikoni leo.
mambo yalikuwa yaendi.
Watu watakimbilia moto.
Familia mateso, pia kutolea vilio. Lakini nilipoamua kumpa Yesu maisha, nilipoamua kumpokea mwamba,
Amen.
mambo yalibadilika, mambo yalinyoka. Mpaka leo kuvaa hivi ni hatua ndefu. Ilikuwa nimezoea kufunga kamba, nguo nyeupe, nyeusi na nyekundu, naifunga hapa, lakini huku miaka yote hiyo ilikuwa nikitembea na mkia wa fisi.
Lakini
Huo mkienda kwa waganga, anachukua mkia ule Unajua nini wa ng'ombe? Wapo unasikia hapa. Wanaelewa wapo. Tukwambie wafisi. Sasa watu wanafikiria hiyo ni fisi. Yaani leo nikutembelea sisi. Yaani ukienda kwa mganga yeyote yule au mchawi, sinatumia fisi.
Nina je, tena rahisi kwangu. Ila chawasho.
Sasa yule ni mtu aliyekufa kichawi, wanamleta anazaliwa na fisi. Yaani mtu wamemuua, wanamleta anazaliwa kwa mfano wa fisi. Ndio usafiri wao, huo ndio usafiri wao. Hayo yote ni ya nini? Ukimpokea Yesu mateso hamna. Ukimpa Yesu maisha yako leo na ukubali kutembea naye, hayo yote hayapo. Lakini kama ukikataa, atakutesa, tatumika mpaka kutukuu. Lakini jioni ya leo, Mungu wa huruma, Mungu wa neema yupo hapa leo, anamwangalia mtu mmoja ambaye yuko tayari, anamwangalia aliyeteseka, mama anayehangaika, mganga aliyeteseka, na yamkinia maisha uyapende, lakini kuna roho inayotumika na wewe. Kubali leo kumpokea Yesu. Mpe Yesu maisha, yeye atakusaidia, yeye atakuokoa. Hapo ulipo, naomba usimame. Hapo ulipo, naomba usimame. Hapo ulipo, kama uko mbali, naomba usimame.